Napenda nipongeze uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima pamoja na management yote, pamoja na wahadhiri na watumishi wote kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kufanya kwa taasisi hii. Tunatambua taasisi sasa itafikisha miaka 50 hivi karibuni, na kwa kweli miaka 50 ni umri mkubwa, lakini tumeona matunda makubwa ya uwepo wa taasisi katika jamii ya Kitanzania. Lakini pia ninawashukuru kwa ajili ya kuandaa mahafali haya katika kituo hiki ambacho kimepewa jina la mwanafalsafa nguli na mfuasi mkubwa wa elimu ya watu wazima nchini, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni vigumu sana katika nchi hii kuongelea maendeleo ya elimu ya watu wazima bila kumtaja hayati Mwalimu JK Nyerere. Kwa hiyo leo ni siku njema kwamba tunaadhimisha mahafali haya kwenye kituo ambacho kimepewa jina lake. Ni matarajio yangu kuwa tutaendelea kuenzi na kuyatekeleza majukumu ya elimu ya watu wazima kwa ufanisi na kwa kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayohitaji ubunifu zaidi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya elimu ya watu wazima. Sanjari na hili, ninapenda kuwahimiza na kuhakikisha kuwa taasisi inazingatia mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na kuleta maboresho yanayozingatia azma ya sera hiyo. Hivi sasa taasisi hii iwe na mikakati mahususi ya kuandaa wahitimu na wananchi wenye ujuzi unaoendana na mahitaji halisi ya jamii zetu, lakini pia mabadiliko yanayotokea katika ulimwengu huu. Kama mnavyofahamu, sera ya elimu imeuishwa na elimu bila ukomo ni sehemu ya mfumo wa elimu. Elimu bila ukomo katika mfumo wa elimu na katika structure za wizara inasimamiwa na taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo sasa tunatambua taasisi hii imepata majukumu makubwa ya kuredefine elimu bila ukomo na kuiweka katika perspective ambayo inaendana na mazingira ya sasa na mabadiliko mbalimbali ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo taasisi yetu imepewa majukumu makubwa na ninafurahi tayari tuna wahitimu ambao wataenda kutusaidia kuredefine elimu ya watu wazima katika muktadha wa sasa. Kama mtakumbuka, elimu ya watu wazima ilipoanzishwa ilikuwa inashughulika tu na kuhakikisha watu tunajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini ukweli ni kwamba perspective ya elimu ya watu wazima sasa imebadilika, na hii sasa ni elimu bila ukomo, ikiwa na maana ya kwamba hata kama umeshafikia vilele vya juu vya kielimu, lakini bado binadamu anahitaji kuendelea kujifunza kila siku kunapokuchwa. Kwa hiyo taasisi hii sasa ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata elimu ya kisasa inayoendana na mabadiliko yaliyopo katika nchi kwa wakati huu. Hatubaki tu sasa na swala la kuwekeza watu kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini sasa tunahitaji pia kuelimisha Watanzania wowote wale katika rika mbalimbali waweze kuendana na mabadiliko yaliyopo katika mifumo yetu ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo mnaweza kuona taasisi hii sasa ina majukumu makubwa, na nafurahi tayari nguvu kazi imeshazalishwa na wahitimu wetu hawa wa leo watakwenda kuchangia katika kuboresha utolewaji wa elimu bila ukomo.